Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Harmonize anasema kwamba haoni shida na wala kwake yeye kuwa na Rushaynah sio kitu cha kushangaza sana, kwa sababu ni mtu ambaye kiafya yuko vizuri, yani si mtu labda ambaye Rushaynah atajiuliza maswali mengi, sasa huyu inawezekana tayari ana magonjwa na nini, unajua zile sasa hivi maradhi ni mengi na mtu kuonekana labda anabadilisha badilisha wanawake mambo yanaweza akawa mengi. Rushaynah akaona da, sasa hapa itakuwaje? Lakini Harmonize alamtoa wasiwasi Rushaynah kwa kumwambia kwamba ni mara nyingi tu nishapima na nikaonekana niko mzima, kwa hiyo hakuna shida yoyote ile. Kunyanduana ni kunyanduana tu bila kinga bila nini. Wanasema ni ndizi isiyokuwa na maganda. Mambo ni moto kweli kweli, ni kuogelea bila koti eh? Ya, ni kuogelea bila tracksuit, ni kuogelea bila skin tight, yani ni mwendo wa maji na nini, maji na nyama, hatari kweli kweli. Na hapa Harmonize kupitia akaunti yake Instagram ameweza kuposti, huu ni ujumbe tu ambao watu wameweza kutafasiri kwamba huu ujumbe bwana ameandika ni kwa sababu sasa hivi yuko na Rushaynah. Ameandika kwamba mradi nishapima nikaonekana sina ngoma. Anasema basi Rushaynah nyamaza, mradi nishapima nikaonekana sina ngoma basi jamani mniacheni mniache jamani mradi nishapima nikaonekana sina ngoma mniache, msije mkanisema sana wewe unabadilisha badilisha wanawake sijui na nini nini. Anasema mradi nishapima nikaonekana sina ngoma, manake hayo maneno ambayo mnia mnayaongea ni ya kwenu tu, ila mimi ninavyojua ni mzima wa afya njema, niko fiti, niko freshi, kwa hiyo mambo ni bulbul. Huyu akaja akasema mmemsikia jamani, anasema mwende mkajaribu sasa. Huyu akaja akasema mnaacha kuchukua mabinti wadogo mnafata mimi mama kama kina Rushaynah. Lakini Rushaynah jamani ni mtoto mdogo sana. Rushaynah ni mtoto mdogo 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 sana. Ndo kwanza amekamilisha miaka 26, kwa hiyo mtoto mdogo sana. Mtoto mdogo sana. Na watu walikuwa wanakataa kwamba bwana Rushaynah hajakamilisha, amevuka miaka 26 kutokana na jinsi ambavyo anaonekana, lakini ni mtoto mdogo sana. Watu walikataa sana kwamba bwana umri wake vipi huo jamani, yani miaka 26 mbona anaonekana mkubwa, lakini Fantana pia miaka 26. Kwa hiyo ni watu ambao wanaonekana ni wakubwa lakini ni wadogo kisura. Ndio ile Darasa anakuambia kwamba anasema mwili wangu kwamba mwili wangu kwamba umri sijui bado ni mdogo ila mwili umeshapiga hatua. Yaani kwamba umri wangu ni mdogo ila mwili ushapiga hatua kutokana na majukumu ambayo anayo. Huyo ni Darasa kwenye wimbo wa Sikati Tamaa. Miskati tamaa. Siku moja nitapata. Mle kuna mstari unasema kwamba umri wangu ni mdogo ila mwili umeshapiga hatua. Unaona bwana. Unakabidhiwa jezi na mchezo haujauelewa. Kwao ni nyimbo fulani hivi ambazo zinaendana pia na uhalisia wa maisha ya hawa mabinti. Unakuta mtu umri wake, yani mwili wake unaonekana tayari ni mkubwa, lakini umri wake ni mdogo. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mimama ndo mitamu sasa sana tu, alafu haina eti haina miwasho yoyote. Kwa sababu kwamba kwa hiyo alikuwa hajiamini, sivyo? Akaja akasema kwamba Insta ukizima data dakika 2 tu ukirudi kwa moto. Akaja akasema mtu kama wewe huwezi kosa ngoma. Huyu akaja akasema bado miezi 3 haujamaliza baba, subiri kwanza. Akaja akasema kashalewa tena, si alisema hanywi tena huyu. Akaja akasema ngoma upate wapi na nini na ushiba wako na ushamba wako huo. Okay, kwa sababu kwamba kwa hiyo biashara matangazo au mwingine pia akaja akasema na wewe utakuja ana kwamba na wewe atakuja kukutoroka Dubai. Anasema wewe ngoja umropokee tu. Naona bwana, so watu wanampa tahadhari Harmonize kwamba atakuja kupigwa chambavu na Rushaynah Dubai. Kwa sasa kwamba fanya mambo ya kiume aisee, achana na mambo ya kimama mzee baba. Mwingine pia akaja akasema kwamba kama hajaibiwa huyu mwaka huu tuko hapa jamani. Kama Harmonize hajaibiwa mwaka huu tuko hapa jamani. Mwingine pia akaja akasema mfuatilie Harmonize watachoka kwa kweli, maana jamaa hatabiriki, haeleweki, haelezeki. Huyu akaja akasema kwa kweli hasomeki huyu baba. Mwingine pia akaja akasema bora ufunge macho tu. Huyu akaja akasema wanaofungulia ni maumivu. Huyu akaja akasema tena makali mno, kwa sababu kwamba Harmonize anatuchanganya bwana, mara Yoro mara Rushaynah. Akaja akasema Manara alisema hatafika mbali, sasa sijui hapo ni wapi, kwa sababu kwamba bongo ukikosa bando sekunde tu ushapitwa na habari. Huyu akaja akasema kwani huyo kaka na ugomvi na mashati. Huyu akaja akasema kwamba yani mjina njoo na akili akivuta huku, sijui maana gani. Huyu akaja akasema kwamba pesa siipo, afanye nini sasa? Weekend imeanza, wacha watu wale bata. Weekend imeanza, wacha watu wale bata. Mwingine pia akaja akasema Manara hatompenda Harmonize hadi anakufa. Utasikia kenge mjusi, anasema hii imeenda. Pia akaja akasema hapo katoka kuchezea dudu ya Harmonize, hapo ni wepesi hatari. So huyu hapa anatabiri kwamba hapo inawezekana wametoka kucheza zao mambo ya kwichikwichi, kwa sababu kwamba basi wanatoka gym, kwa sababu kwamba kumekucha, kwa sababu kwamba asubuhi asubuhi kamevungua. Yani huyu dogo mieisho sana, kamevungua sijui ndo nini au ndo kamevua nguo. Mwingine pia akaja akasema Manara huko alipo hata usingizi umekata. Huyu akaja akasema makubwa, ngoja tusubiri amke kutoka Marekani. Huyu akaja akasema ila hawa wote vichwa vimeendana, kwa sababu kwamba tena kifua wazi hivyo. Huyu akaja akasema kwamba we are just a friend. Huyu akaja akasema kwamba ina maana walilala wote. Huyu akaja akasema Jumamosi tulivu. Mwingine pia akaja akasema kwamba kuna muujiza huku Haji Manara. Haji Manara kuna muujiza huku.